Taveta hai! Taveta hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana kwa heshima ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote walioko hapa, akiwemo gavana wetu, seneta wetu na viongozi wote walioko hapa siku ya leo. Heshima ya kanisa la Mungu likiongozwa na wachungaji wote walioko hapa na nyinyi nyote, hamjambo tena. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ndiye aliyeifanya siku ya leo. Tunataka kukushukuru sana rais wetu kwa kuja hapa Taveta ili tuombe pamoja na tumtukuze Mungu pamoja nawe. Mimi kama mama kaunti wa Taita Taveta nakwambia Mheshimiwa Rais, karibu sana Taita Taveta, karibu sana Taveta. Ninakushukuru sana kwa mengi ambayo umetufanyia wakaazi wa hapa Taita Taveta. Tunaambiwa count your blessing and name them one by one. Baraka nyingi kupitia uongozi wako kuwa rais tumeweza kuziona hapa Taita Taveta na hapa Taveta. Wenzangu waliotangulia kuzungumza hapo awali wamesema, wamezitaja barabara ambazo tumeziona na tunakushukuru. Raisi, masoko yameweza kutajwa hapa ambayo tumeyaona Taita Taveta na tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, tumeweza kuona kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe eti wazee wetu wa mtaa wanaenda kupokea marupurupu kila mwisho wa mwezi. Mheshimiwa Rais, tunasema asante. Mheshimiwa Rais, tunasema asante kwa sababu wale CHVs, wale ni community health volunteers, sasa wanaitwa community health promoters, na wanapokea marupurupu kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya uongozi wako. Sisi tunasema asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hatukudhania, hatukujua kwamba ile reli tulikuwa tunaiita MEX railway line itaweza kurudi tena na ifike hapa kwetu Taveta. Mheshimiwa Rais, wacha tukushukuru. Sisi tunasema asante. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Taita Taveta tumekataa kupotoshwa na siasa potovu ambayo ni ya kupotosha na kupofusha watu macho eti wasiyaone maendeleo. Hiyo siasa tumeikataa, na siasa hiyo ya ukabila ambayo ni ya kupotosha na kupofusha watu macho wasione maendeleo ni siasa ya kizamani, ni siasa ambayo imepitwa na wakati, na sasa tuko kwa siasa ya kizazi kipya. Mheshimiwa, siasa ya kizazi kipya ni siasa ya maendeleo, na hapo ndo tuko. Siasa ya kizazi kipya ni siasa ya maendeleo, na hapo ndo sisi tuko, watu wa Taita Taveta. Sisi tunakushukuru sana na tunafurahia kazi zako, na sisi tumesema tutatembea na wewe. Eti nikasikia mmoja anasema ya kwamba utakula reli, utakula barabara, barabara itakushibisha. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Eti nikasikia mwingine anasema eti barabara ni haki yetu, maendeleo ni haki yetu, eti it is our constitutional right. Mimi nataka kuwauliza, kama maendeleo haya yote tumeyapata ni haki yetu, huyu William Ruto ndo rais wa kwanza kumchagua hapa Taita Taveta ama Kenya nzima? Si tumekuwa tukichagua maraisi, mbona hawajatuletea barabara? Si tumekuwa tukichagua maraisi, mbona hawaja revive reli yetu? Mbona hatujayaona masoko ya kisasa? Mheshimiwa Rais, piga kazi. Wale wanapiga makelele watatii fainali.
Watatii finali. Nikimaliza niseme hivi, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yale mazungumzo tumefanya, kwa sababu kulikuwa na changamoto kwa ile soko ya Voi, ilikuwa inaenda kwa polepole sana, na wale wanabiashara pale wakawa na wasiwasi, kwa sababu walitufanyia heshima wakatoka kwa soko lao ili wapate soko mpya. Nashukuru kupitia yale mazungumzo umeweza kuzungumza na yule contractor aweze kuharakisha ile kazi iishe kwa wakati wa sawa, kina mama wa soko warudi sokoni waendelee kufanya kazi yao. Na kushukuru pia kwa yale mazungumzo, kwa sababu kupitia yale mazungumzo najua utayasema hapa na sitasema sana, lakini kuna mambo tumezungumzia tukiwa na mjumbe kuhusu hospitali yetu ya Taveta. Na kushukuru kwa yale masuala ya mashamba tuliweza kuyajadili, kwa sababu watu wa Mkuki wanaenda kupona. Na kwa mara ya kwanza ni kushukuru zaidi kwa sababu tumeweza kupata title deeds hapa Taveta, kule Mwatate na sehemu nyingi za hapa Taita Taveta ambazo tangu jadi hatukujua kama tutazipata. Kwa hivyo tuna imani na wewe Mheshimiwa Rais, tukijua ya kwamba hata zile changamoto zingine za mashamba zimebaki, wewe utatusaidia kutatua. Nikimalizia niseme hivi Mheshimiwa Rais, tumeweza pia kuzungumza mambo ya wanyama pori, na najua ukifika hapa kama vile mjumbe wetu amesema utatamka jambo, kwa sababu hawa wanyama pori ni kweli wameweza kutusumbua sana kama watu wa Taita Taveta. Mimi sina mengi, nikushukuru pia kwa ajili ya jamii ya Wapare hapa Taveta, kwa mara ya kwanza wanaenda kutambulika. Na niseme asante sana kwa sababu jana pia tumeweza tukaketi kukazungumzia kuhusu wale kina mama zetu wameolewa kutoka nchi jirani, wako humu humu, wanakupenda, wameona maendeleo, wanataka kukupa shukrani Mheshimiwa Rais, na shukrani yao ni kukupigia kura. Jana tumejadili swala hilo, na waambieni tulizeni boli, mambo tunayatengeneza, mtuamini na itakuwa sawa. Asanteni sana. Na mimi ni yule Haika wenu na ndo seneta mtarajiwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Nichukue fursa hii kumwalika Mheshimiwa Mwaruma ili na yeye apate kuja hapa kuzungumza na sisi. Karibu Mheshimiwa Mwaruma.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto,